Kwa nini? Wivu mbaya wa kufikiri bora mtu akafa. Na mimi nimeona hili jambo ni kubwa sana. Tumesikia habari ya mikoa michache huko bara ambako wazazi waliosomesha watoto mpaka chuo kikuu, mpaka even master's degree, alafu wanarudi nyumbani kwenda kujaribu kuangalia mzee atakufa lini, ile nyumba iliyoko mjini pale na ile iliyoko pale na ile iliyoko pale niweze kurithishwa. Kwani mzee unaondoka lini? Au mama utakufa lini? Yaani mtu amesoma, badala ya kufikiri kwenda mbele anarudi kuuliza baba atakufa lini. Hiyo ni shida katikati ya jamii. Ilitokea katika mzee mmoja alikuwa tajiri sana, alikuwa anafanya biashara kubwa sana huko Kondoa, na alikuwa na masemi trailer zaidi ya 20. Alikuwa na supply vyakula mpaka Sudan. Na ikatokea wakati fulani akachukua watoto wake, mtoto wake wa kwanza firstborn na wengine na wengine na wengine, akawaingiza kwenye makampuni yake. Alikuwa na makampuni ya ujenzi, tajiri tu. Sasa baba aliondoka nyumbani wakati ule akiwa na mke mmoja, mke wa kwanza kabisa, mama ambaye ndio amechuma naye. Alipofika akaenda akakutana na mama na mwanamke mwingine, akapata kimada. Kwa hiyo akamnyanyasa yule mama wa kwanza sana, akamnyanyasa vibaya mno. Lakini Mungu amembariki, ni tajiri. Sasa ikatokea siku akapata minor stroke vibaya mno, wakakodisha helikopta wakambeba kumleta KCMC. Anatoka Kondoa anapelekwa KCMC. Alipofika KCMC amezimia, mapigo ya moyo hata ukiyapima, kwa hiyo anaonekana ni mtu wa kufa saa yoyote. Sasa wakiwa pale hospitalini, yule mama kimada anapiga simu kwa madereva, gari fulani ukiondoka nayo ipaki Shinyanga, hiyo paki Kahama, hiyo nyingine paki kule Himo, boda custom, sijui nini. Mzee anakufa saa yoyote. Kumbe mzee anasikia lakini hawezi kuongea. Firstborn wake, sikiliza sawa sawa, firstborn wake akaenda bar, anasema bwana, ngoma imekata. Sasa mimi ndio tajiri, mimi ndio mtoto wa kwanza, mzee ndio ameshaondoka. Wala kumsindikiza kumpeleka hospitalini. Kwa nini? Wanaangalia vitu vinavyoonekana, wivu mbaya. Mimi nashangaa, hii ni roho ya kichawi. Basi pale madaktari wakapiga moyo wakaushtua, mpu. Mzee anazimika, pu! Ghafla ngoma ikalipuka. Juu. Sasa ile sauti iko kwenye masikio yake, akasema nilikusikia. Sweetie, sweetie, umepona? Akambia nimekusikia. Hakuna cha sweetie hapa wala nini. Saa hizi hapa ni mwarobaini balaa. Chungu kama shubiri. Akamuita advocate na akasema kwanza kabisa naomba mnisaidie kumweka huyu mwanamke ndani hapo kituo cha polisi KCMC hapo nje, naomba mumweke ndani. Mnyang'anyeni simu zote, mwekeni ndani, mimi ndio mume wake. Alafu kuna firstborn wangu yuko mahali fulani, kabla mambo yote naomba akamatwe. Akakamatwa akiwa baa, mlevi, katiwa ndani. Alafu yule baba akasimama akasema, bila shaka nilimkosea Mungu. Anamtafuta mchungaji chaplain wa pale KCMC. Bila shaka nilimkosea Mungu. Nitafutieni mke wangu wa kwanza ambaye yuko kijijini, amepinda, amekwisha. Wakati anauliza nitafutieni mke wangu, akasema mke wako yuko hapa leo ni siku ya tatu. Alikuja peku. Aliposikia umepata shida ametoka kijijini peku. Yuko hapa ni siku ya tatu, yuko kwenye karo anakufulia nguo ulizochafua. Can you imagine? Akasema yuko hapa, akasema yuko hapa leo ni siku ya tatu. Hajala, hajanywa, mwanamke ana mahangaiko makubwa. Na yule mwingine amevaa cheni za dhahabu na mapete ya dhahabu na anasema mzee anaondoka saa yoyote. Nataka nikwambie yule mzee aligeuza kibao, nyumba zote akamwanikia mkeo yule wa kwanza, kila kitu akampa yule mama. Hayo makofi hayatoshi, mpigie Jehova vigelegele vya shangwe na sifa na utukufu. Alafu alipomaliza akatoa tu order, akasema yule mtoto wangu wa kwanza naomba kabisa katika vitu nilivyo navyo mimi hata soksi iliyotoboka haruhusiwi kurithi even mpaka kesho. Na akabaki kuja kutisha gongo kijijini, life yake ikaisha. Kwa nini? Riski imefungwa na maono yake yamekwisha.
Yule mtu ambaye alikuwa ni director mkubwa wa kampuni, lakini anafika mahali pagumu kama hapo kwa sababu ya wivu. Kwa hiyo anasema wivu unafunga riziki na fursa maishani.